Baraka. Unajua nasemaga huko mtaani kuna wachawi wengi na watu wanaokuchukia kila siku wanakusemea vibaya, wanakulaani. Ukija kwenye nyumba ya Mungu lazima tuseme huwezi kumloga Yakobo wala huwezi ukamlaani aliyebarikiwa. Lazima kuhani atamke baraka kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema ee Bwana. Sema kwa imani mpaka malaika wasikie. Sema ee Bwana, unikumbuke unapowatendea mema watu wako. Sema ee Bwana, unikumbuke unapotendea mema watu wako. Uwe msaada wangu, uwe msaada wangu, uwe msaada wangu unapookoa watu, ili niweze kufurahi, ili niweze kufurahi, ili niweze kufurahia mafanikio ya wateule wako, ili niweze kushiriki katika furaha ya taifa la Tanzania, ili niweze kushiriki katika furaha ya Tanzania, ili niweze kuwa mrithi katika utukufu wako. Kwa jina la Yesu ninakutamkia ukashiriki mafanikio ya nchi hii. Nasema ukashiriki mafanikio ya Tanzania. Hautakuwa mkia kwenye nchi, hautakuwa mtu wa kusaulika kwenye nchi, hautakuwa mtu usiyejulikana kwenye nchi. Kama Yusufu alijulikana kwenye nchi ya ugenini, utajulikana Tanzania. Nasema utajulikana Tanzania. Nasema utajulikana Tanga. Kama ni wewe sema amen. Kwa Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Watu wenye furaha waseme amina. Hiyo sio amina ya furaha. Watu wenye furaha waseme amina. Kabla hujaketi, napenda tuombee nchi yetu. Tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, na unajua shetani anapambana kuweka watu wake, na sisi tunapambana kuhakikisha watu wa Mungu wanawekwa. Lakini nataka uombe tu, uweke damu ya Yesu kwenye barabara. Sitaki uombe maombi mengi leo, mengine tutaendelea kuomba kwenye wiki, lakini weka damu ya Yesu kwenye barabara, kwa sababu kuna watu wema, kuna mawaziri, kuna wabunge watakuwa wanasafiri huku na kule, na shetani huwa moja ya kitu anafanya, huwa anategesha kwenye mabarabara, kutaka kuua watu. Hatutaki kusikia waziri anakufa, hatutaki kusikia mbunge mwema anakufa, hatutaki kusikia watu wema wanalambwa, wanakatwa, wanalambwa vichwa, mnaita kulamba kichwa, kukata kichwa. Tunataka tuweke damu ya Yesu. Wachawi wanafanya kazi,